Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, Waswahili wanasema lisemwalo lipo kama halipo laja. Huu ndo usemi pekee ambao tunaweza kuutumia kwa sasa kwa kocha wa klabu ya soka ya Simba. Huu si mwingine ni Patrick Aussems ambaye muda wake wa kuhudumu kama kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba unahesabika. Hii ni kutokana na taarifa mbalimbali ambazo bado hazijawa rasmi kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa sasa Patrick Aussems yupo katika kikao kizito na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji Mo pamoja na ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba, huso mwingine ni Senzo Mazingisa. Mmoja wa vigogo ndani ya klabu ya soka ya Simba alidai kwamba Aussems alitakiwa kwenda kueleza kwa nini aliondoka bila kufuata taratibu za kuaga, pia alikwenda kufanya jambo gani huko alipokwenda. Tuna taarifa zake zote ambapo amekwenda kuikifanya huko Afrika Kusini, mbali ya kutupatia majibu yote yale katika kikao chetu, alidai kiongozi huyo. Nadhani hata katika mechi ya Jumamosi hata kuwepo. Tunataka kuachana naye na tutatoa taarifa rasmi kama klabu utaratibu ulivyo, alisema kiongozi huyo ndani ya klabu ya soka Simba. Aussems baada ya kumaliza mazoezi ya leo asubuhi alitakiwa kwenda kuonana na viongozi wa Simba, lakini alishindwa kufanya hivyo kutokana na nguo zake kuloana kutokana na mvua ya asubuhi katika mazoezi na kuomba muda usogezwe mbele mpaka mchana ambapo atakutana na viongozi hao wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, huyu sio mwingine ni Mohamed Dewji almaarufu kama Mo. Wachezaji ndani ya klabu ya soka ya Simba wakafunguka kuhusiana na sakata hilo. Wachezaji watatu wa Simba, huso mwingine Said Hamis Ndemla, Beno Kakolanya na Kennedy Juma, kila mmoja alizungumza kwa nafasi yake kuhusu kuondoka kwa kocha wao Patrick Aussems. Ndemla alianza kwa kusema, bado hazijawa taarifa rasmi, lakini ni jambo ambalo linaweza kumuumiza kutokana na mazoea na ukaribu tuliokuwa nao wachezaji wote na kocha wetu Patrick Aussems. Nadhani kusubiri ni kusubiri kama ni ukweli au si kweli, lakini kama ikiwa ndio hivyo ni jambo ambalo halina budi kukubaliana nalo na mazingira halisi, alimaliza Said Hamis Ndemla. Kwa upande wa Beno Kakolanya ambaye ni golikipa namba 2 wa klabu ya soka ya Simba, ye mwenyewe alisema ni kocha ambaye akiona uwezo wake na kupendeza usajili wake, na kama kweli anaondoka hakupata muda wa kutosha kufanya naye kazi, basi itamuumiza sana. Nafikiri ni changamoto za kazi ambazo zinaweza kumkuta mtu yoyote kazini, lakini nilitamani kuwa naye kutokana ndio kwanza naingia katika timu, alisema Kakolanya. Kwa upande wa Kennedy Juma, yeye alisema kwa haraka jambo ambalo litachukua muda kumsahau Aussems kama kweli atakuwa ameondoka. Siwezi kuzungumza lolote mpaka ambapo nitapata taarifa rasmi, lakini kama ikiwa hivyo kwangu itakuwa alikuwa kocha mzuri ambaye niliishi naye vizuri, alimaliza Kennedy Wilson Juma. Hizi ndizo taarifa ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kama huyu kiongozi ambaye jina lake ametoa masharti ya kutoweza kutajwa kwenye media akitoa taarifa hizi za kikao kizito kati ya CEO wa klabu ya soka ya Simba Senzo Mazingisa, Mohamed Dewji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na mwekezaji ndani ya klabu ya soka ya Simba, pia kocha wa klabu ya soka ya Simba kwa hivi sasa Patrick Aussems ambaye inasemekana muda si mrefu klabu ya soka ya Simba inaweza ikarelease ile press ya kuweza kumfuta kazi kocha huyo ambaye amerejea tu jana usiku nchini Tanzania alipokuwa kule South Africa akiweza kufanya mazungumzo na timu nyingine, na inasemekana hicho ni kitu kimeweza kuwaudhi mabosi wa klabu ya soka ya Simba kuona jinsi gani ambavyo Aussems aliondoka hapa nchini bila kufuata taratibu rasmi ya kuweza kuaga na kutoa taarifa rasmi ndani ya klabu ya soka ya Simba, ukiacha ile email ama barua pepe ambayo alimtumia Senzo Mazingisa akimueleza kwamba ana matatizo ya kifamilia, kwa hiyo anaenda nchini Ubelgiji. Kwa hiyo so far hizi ndizo taarifa ambazo zinaweza kuendelea ndani ya klabu ya soka ya Simba, na tunasubiria confirmation ya kikao ambacho kitakuwa kimeketiwa kati ya watu hao watatu ambao nimekutajia, tuweze kuona kitu gani kimejiri. Kama tunavyofahamu, klabu ya soka ya Simba ina mchezo Jumapili dhidi ya Ruvu Shooting, na tunajua mtoa taarifa huyu amesema kwamba mpaka Jumapili Aussems hatakuwa si mwajiriwa wa klabu ya soka ya Simba. Huyu ni mtoa taarifa ambaye ni kiongozi ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo pengine tunasubiria taarifa rasmi sasa kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya Simba ili kuona jinsi gani taarifa hizi kama zinathibitishwa kuwa za ukweli ama la. Kama ni za ukweli, ina maana tetesi hizi ambazo zimeanza kuvuma tangu ile safari ya Aussems kuweza kwenda nchini Afrika Kusini zilivyoanza hivi juzi, basi zitakuwa zinathibitika na itabidi to trust vile vyombo ambavyo vilikuwa Kwamba klabu ya soka ya Simba inaweza kuachana na kocha wake Patrick Aussems. Kwa hiyo tunasubiria confirmation. Kama tunavyofahamu, klabu ya soka ya Simba lazima itatoa press kama itakuwa imefikia mwisho wa kuwafanya kazi na Patrick Aussems. Kwa hiyo ndicho kitu ambacho kinasubiriwa kwa sasa, na kikao mpaka hivi sasa inategemea kitakuwa kimeisha. Kwa hiyo taarifa tu fupi kutoka klabu ya soka ya Simba, kama wataendelea na Patrick Aussems, tutaendelea kuona akiwa kwenye majukumu yake kama tulivyoona leo asubuhi, pamoja na kuwepo kwa mvua pale kwenye maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, lakini Aussems alijitokeza na kufanya mazoezi na kikosi chake. Pengine labda ilikuwa ni proper motivation kwa wachezaji kama itakuwa ndo training session yake ya mwisho ndani ya kikosi, lakini kama pia tulivyoweza kuwasikia wachezaji wengi watamisi sana Aussems kutokana na mahusiano na jinsi ambavyo klabu ya soka ya Simba imekuwa ikiishi kama familia ndani ya kikosi na wachezaji, benchi la ufundi na wafanyakazi wengine wote wakiwa na umoja ambao una inspire pia vilabu vingine weze kuwa na umoja kama huo. Kwa hiyo tumewasikia kina Ndemla, Kakolanya pamoja na Kennedy Juma, ambao Kakolanya na Kennedy wamewasili kwa klabu ya soka Simba msimu huu, lakini wameshakuwa na bondi ile na Patrick Aussems na wameeleza machungu yao endapo Patrick Aussems ataondolewa ndani ya kikosi cha Simba. Lakini pia ni sehemu ya kazi na wameeleza kwamba kama itatokea hivyo basi hatakuwa na budi, haona la kufanya ila ni kumtakia kila laheri kule atakapoelekea. Lakini pia wataenda watamisi sana, na hii huwezi kuimagine kwa wachezaji wengine ambao wamecheza msimu mzima na Patrick Aussems ndani ya kikosi cha Simba, kina Meddie Kagere, kina Clatous Chama, kina Jonas Mkude, kina Aishi Manula, kina Sergi Pasco wao, sijui situation hii itakuwaje kwao, lakini so far hii ni kazi na hakuna kuweka mapenzi mbele kwenye kazi, inabidi iwe hivyo kama uongozi umeamua hivyo. Na kama tunavyofahamu pia Aussems alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao ni marafiki wakubwa wa bosi wa klabu ya soka Simba, hapa namzungumzia Mohamed Dewji Mo. Kwa hiyo kama Mo mwenyewe amefika hatua hiyo, kwa hiyo inabidi wachezaji wote na viongozi wengine wote waweze kukubaliana na situation ili klabu ya soka Simba iweze kupiga hatua na kufika kule inapotaka. Kwa hiyo mashabiki inabidi waweze kuwa na moyo wa subira na kuona jinsi gani ambavyo mwekezaji anatafuta solution ndani ya klabu ya soka ya Simba.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.